Majina naitwa Idd Mohamed Mwimbe, ni mtunzi na ni mwandishi wa kazi za kifasihi hasa katika upande wa ushairi, na kikubwa najihusisha na masuala ya ushairi. Binafsi mimi siamini katika hilo kwamba nguvu ya ushairi inapungua. Binafsi siamini kwa sababu sasa hivi ninavyoona nguvu ya ushairi nikilinganisha na miaka ya awali, sasa hivi kuna idadi kubwa ya washairi ambao wanajiingiza katika ushairi tofauti na zamani. Kwa mfano, sasa hivi ushairi imekuwa ni ajira. Sasa hivi ushairi imekuwa ni fursa tofauti na miaka ya zamani. Zamani wengi washairi walikuwa wanatunga kama ni sehemu ya kujifurahisha. Wengine wanatunga kama ni kipaji tu mtu anacho, ni mapenzi tu ya ushairi, lakini sasa hivi ushairi ni ajira. Tumeona kuna watu sasa hivi ni sehemu yao ya kipato katika ushairi. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano labda niseme naweza kaanza mimi binafsi. Mimi binafsi mpaka sasa hivi naweza nikasema ninaishi ninakuwa kutokana na ushairi. Na nimefanya ushairi kama ni kazi. Na nimefanikiwa mpaka sasa, nimeweza kutoa vitabu kadhaa vya ushairi, ikiwemo mojawapo ya diwani hapa inaitwa Hekalu Limechafuka ambayo imeandikwa na Idd Mwimbe kitabu. Kwa hiyo nasema ushairi kwangu ni kazi. Lakini pia na kitabu changu kingine hiki hapa inaitwa, nimeshirikiana na mdada mmoja ambaye anaitwa Happy Mademla, lakini pia inaitwa Msitu Mweusi. Kwa hiyo ushairi ni kazi. Lakini licha ya hivyo, sasa hivi kuna fursa nyingi, kuna mashindano mengi ambayo ya ushairi ambayo inahusisha washairi wengi. Kwa mfano, kuna tuzo hizi za Ibrahim Hussein hizi ambazo katika mwaka 2016 mimi nilipata fursa ya kuwa mshindi wa kwanza wa hizi tuzo. Hizi tuzo zinahusisha washairi wengi. Na kwa nini nasema ushairi hauonekani kufa? Kwa sababu ukiangalia hizi tuzo, washairi wengi wanaoshiriki humu ni vijana. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa la vijana ambao wamejiingiza katika masuala ya ushairi ukilinganisha na zamani. Kwa sasa naona jamii wanaipokea vizuri, ingawa bado kuna changamoto ndogo, kwa sababu ushairi wengi tunaofanya ushairi tunafanya ushairi katika kimaandishi, tunaandika. Sasa hivi na hili si jamii ya Kitanzania pekee, labda nasema ni tatizo la jamii nyingi za Kiafrika. Hatupendi, wa jamii nyingi hawapendi kusoma. Kwa hiyo na mashairi mengi, wengi washairi kazi zetu zipo katika mfumo wa kimaandishi. Kwa hiyo imekuwa ni kikwazo tofauti na tasnia nyingine, kwa mfano ya music labda Bongo Flava, kwa sababu watu wanasikiliza audio, wanaangalia video. Kwa hiyo ni rahisi mtu kushawishika kufuatilia muziki kuliko kufuatilia mashairi, kwa sababu kutokana na uvivu wa kusoma. Lakini sio kama jamii haikubali mashairi. Naamini kama washairi tukibadilika, tukiamua kubadilisha mfumo kutoka katika maandishi haya ya mashairi yetu kwenda katika mfumo mwingine, kwa mfano wa video au audio, mimi naamini huenda jamii ikahamasika zaidi kupokea. Lakini jamii imepokea vizuri mashairi. Tofauti, changamoto kubwa ni hiyo katika kusoma. Jitihada ambao tuna ili mradi kuhamasisha vijana au jamii iweze kuingiza kupenda ushairi, moja ya mikakati yetu mwaka huu, kwa mfano hapa ninapozungumza sasa hivi tumeshaandaa, tunataka tuanzishe semina mashuleni, kutembelea mashuleni, kila shule kuwafundisha, kuwaelekeza na kuwahamasisha kuhusiana na ushairi. Hapa tayari tumeshaandika barua kwa afisa elimu mkoa kwa ajili ya kuomba. Tumetarajia hii program tunataka tuanze na mkoa wa Dar es Salaam kwanza. Tumeshaandika barua, tunasubiri majibu kwa ajili ya kuomba kibali cha kuweza kutembelea shule zote za mkoa wa Dar es Salaam, tuweze kuwahamasisha na kuwafundisha ushairi, ili mradi ushairi vijana waanze kupenda tangu wakiwa shuleni. Kwa hiyo naamini kwa mikakati huo na mikakati mingine katika chama chetu cha Umoja wa Washairi, naamini inaweza ikasaidia watu wengi kupenda ushairi na vijana wengi kuingia katika ushairi. Kwa hiyo ni moja, lakini kingine ni kama hizi tuzo. Tuzo pia kama tuzo za ushairi, kuna taasisi nyingi. Kuna hizi tuzo za Ibrahim Hussein, kuna tuzo za Mabati Cornell. Hizi tuzo zinahamasisha watu wengi kuingia katika ushairi. Kwa mfano, ukiingia katika tuzo, kwa mfano hii ambayo nimebahatika mimi kushinda ya tuzo ya Ibrahim Hussein ambayo inaandaliwa na Tanzania Gaslight Trust. Hii tuzo kwa mshindi wa kwanza anapata shilingi milioni 2. Jifikirie kwa shairi moja unapata shilingi milioni 2 ambayo watu wengi zamani walikuwa wanashindwa kuhofu kuingia katika ushairi kwa sababu wanaamini ushairi haulipi. Hivi leo mimi nikiingia katika ushairi nikitunga tu shairi langu moja napata milioni 2. Kwa hiyo hizi zimesaidia kwa kiwango kikubwa pia watu wengi kuingia katika ushairi. Kwa hiyo kuibuka kwa hizi tuzo mbalimbali, lakini pia kuibuka kwa hizi taasisi zetu kama hizi ya WASHATA, kuna vyama vingi sana pia vya Kiswahili ambao kwa namna moja ama nyingine vinahamasisha masuala ya Kiswahili na ushairi. Kuna makongamano mbalimbali ya lugha ambayo kila kongamano sasa hivi utakuta sehemu ya ushairi kwa watu, ile pia inasaidia jamii au vijana kuingia katika ushairi.